Oh yes, ikiwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 12 2020, nikwambie tu you got luck kama utakuwa umezaliwa siku na tarehe kama leo, cause you continue counting your blessing na vitu kaa hizo. Sasa kuhusiana na hii issue ya kucount blessing na nini, msanii Harmonize ameweza kumpost bosi wake wa zamani. Hapa namzungumzia Babu Tale, na kama tunavyoelewa Harmonize hayupo sasa hivi tena kwenye lebo yake ya zamani ambayo ni WCB, ambayo ndio lebo ambayo ilimkuza na kumlea Harmonize mpaka sasa hivi ambaye tunamtambua huyo hapa. Karibu sana kwenye E-Trend, mimi naitwa The All Time Blessed Presenter Mirado, lakini siko peke yangu katika kukuletea hii story, niko na Sarah Finjeri. Nguvu ya kutosha inaitoka kwa Tecno Camon 16, ikiwa ni simu ambayo inatoka kwa Tecno Mobile TZ, lakini pia kwa Lifeline Technology pamoja na Victor Electronics. Sasa story ambayo ipo ni kuhusiana na Harmonize kumposti Babu Tale kwenye Instagram yake kupitia Insta story. Amemposti Babu Tale na leo ni siku yake ya kuzaliwa. Imekuwaje Harmonize? Na kama tunavyoelewa ni kwamba Harmonize hayupo tena kwenye uongozi wake wa zamani, kwa hivyo na hapa katikati maneno yakawa ni mengi kuhusiana na kutokuwa sawa na uongozi wake wa zamani, kuhusiana na yeye baada ya kutoka tu kwenye huo uongozi.
Mi kwa upande wangu naona inawezekana kwa Harmonize kumposti Babu Tale. Unajua Harmonize inaonekanaga sana Azivi na Salam, ila kwa Babu Tale hatujawahi kuona kitu chochote hasi, labda kwamba wamefanya hiki public na nini. Inaonekana kama it's all good. Na kumpost Harmonize kaandika vizuri sana kwenye posti yake, japo ni Insta story, ila ina matter bana, kwa sababu amemuwish happy birthday na alichokiandika kwamba asante kwa yote ambayo umewahi kuyafanya kwangu, kwamba ana appreciate kipindi chote ambacho alikuwa chini ya WCB, mambo yote ambayo Babu Tale aliyafanya kwake ana appreciate na anamtakia maisha mema, which is very good. Na inaona watu wamepokea positive, sijajua kwa sababu ni muda mchache tangu amepost, ila inaweza wengine wakatokea wakadis na nini, lakini kwangu mimi naona ni kitu kizuri, kwa sababu mwisho wa siku hata kwa Marekani tunaona msanii akiwa chini ya lebo fulani huwa inamkuza ili aende akajitegemee na yeye akawasaidie wengine, which is ndicho kilichotokea kwa Harmonize. Bado itabaki kwamba yeye ndio mtu wa kwanza kusainiwa pale WCB, alikuwa mtu wa kwanza kusainiwa pale WCB. Kokote atakoenda bado lebo ya WCB itabaki kwenye jina lake pale, kwamba pamoja na mafanikio yote aliyoyapata, lakini chanzo chake ni kule alikotokea. Na wakati Harmonize anaingia WCB, wakina Boss Tale ndo walimpokea, ndo wamemkuza. Kwa hiyo yeye ni kama baba kwenye muziki wa Harmonize, anabaki tu pale, ile alama bado haitolewi na mtu yoyote kwamba wao ndo walimpokea wakamuonyesha njia. Bado hatua zote anazozipiga leo tunamuona Ghana na wasanii wakubwa wa Ghana na Nigeria, bado experience yote tutasema aliitoa WCB. Kwa hivyo kumposti Babu Tale, kumtakia heri, kumshukuru kwa yote aliyomfanyia, mi naona ni sawa kabisa na ni positive way.
Oh yeah, of course Harmonize alianza harakati zake za muziki mwaka 2011 kwa mujibu wake, na mpaka ambapo alifikia akawa anatoa ngoma ngoma zake, lakini hazikuenda hivyo, yani watoto wanakwambia hazikuenda mjini. Ni kwamba alikuwa anafanya harakati zake taratibu, lakini hakuweza kusikika hivyo mpaka 2015 ambapo alikutana na Diamond Platnumz na kuweza kutambulishwa rasmi kama msanii wa kwanza chini ya lebo ya WCB. Nadhani wote walikuwa wanafahamu, watu wote wanafahamu historia ya Harmonize, jinsi ambavyo amesimamiwa na lebo ya Wasafi na mpaka Wasafi kujizolea umaarufu kuwa lebo moja kubwa sana East Africa, Africa, pengine hata tunazungumzia sasa hivi duniani kwa ujumla, kwa sababu wamekuwa wakitoka wasanii wengi sasa hivi tunamwona kama Zuchu, Rayvanny, lakini pia Lava Lava, Mbosso wamesimamiwa vizuri sana. Ukiangalia katika chat nyingi ni ngoma zao tu ambazo zina trend. Kwa hivyo Harmonize alitokea WCB tangu mwanzo na amesimamiwa na meneja ni hawa hawa ambao sasa hivi pia wapo. Babu Tale sasa hivi amekuwa mheshimiwa mbunge kutokea kule Morogoro vijijini, lakini bado anaendeleza harakati za muziki na leo ni siku yake ya kuzaliwa. Harmonize akaona hapana, kwa yote ambayo amemfanyia, kwa yote ambayo amekuwa naye pamoja siku zote, sio haitokuwa mbaya kama yeye atamposti. Though watu wamekuwa wakijaribu kupambanisha na kuweka maneno mengi kwamba Harmonize na nini, na hata jana imetoka ngoma yake ya Wapo ikaonekana kama bado anataka upande ambao ametoka.
Ametokea.
Sasa watu wakawa bado wanajiuliza, wengine wanasema kama Harmonize anataka kiki, anajaribu kutafuta attention watu wamuongelee, lakini All in all ni yeye mwenyewe anajua kama imetoka kweli moyoni ama amejaribu tu kwenda na trending kwa sababu anajua watu watamzungumzia tu.
Na kama unakumbuka vizuri, unajua mi kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba Tale na Harmonize hawanaga matatizo kabisa. Kama utakumbuka kwenye msiba wa mke wa Babu Tale, ndo tukio la Harmonize na Salam lilitokea pale. It means alienda kwa kutambua kwamba huyu ni mtu wangu wa karibu, tayari aishanisaidia vitu kwenye muziki wangu, kwenye maisha yangu. Kwa hivyo mimi na yeye bado ni ndugu, hata kama unajua Bongo ndo wanachukuliaga kwamba mtu akitoka kwenye lebo ni ugomvi. Yaani leo hii watu watakwambia kwamba Alikiba, Kili na Chidi hawapatani, lakini ki nchi za wenzetu msanii akitoka kwenye lebo yako kwanza unakuwa proud na huyo mtu, alafu pia yani iko tofauti sana kwetu sisi na kwa wenzetu, iko tofauti, na si kwa watu wanaomiliki lebo au kwa wasanii wenyewe, ila ni kwa mashabiki. Yaani mashabiki wanachukulia tofauti, wana tafsiri kwamba mtu akiwa kwenye lebo fulani akitoka akienda kuanzisha lebo yake au akienda kufanya mambo yake tu awe kwenye lebo nyingine, wanahisi ni ugomvi. Lakini hayo ndio mapinduzi ya kimuziki na ni maendeleo ya kimuziki. Yaani mtu akitoka kwenye lebo fulani akaenda kujitegemea either kwa kuanzisha lebo yake au kufanya kazi na lebo nyingine, ndio mapinduzi ya muziki, ndio tunakuza muziki hivyo. Kwa hivyo Harmonize kutoka WCB haina maana kwamba yeye na watu wa WCB inabidi wagombane, wasielewane. No, mwisho wa siku wote ni binadamu. Kwa hiyo kibinadamu tunaishi tu. Kwani kusema happy birthday imemgharimu kiasi gani?
Oh yeah. Sasa kupitia post ambayo ameiweka Harmonize kwenye Insta story yake ni kwamba ameandika ujumbe kwa sababu leo ni siku ya kuzaliwa ya Babu Tale. Alichokiandika ni kwamba happy birthday boss, thank you for everything you have done to me, God bless you, more life. Na kumtakia maisha marefu kwa sababu kama yeye alihakikisha akamtengenezea jina ambalo analo sasa hivi, sio kitu kigeni ama kitu kibaya kumtakia maisha marefu kwa yule ambaye alikutendea mazuri mpaka kuhakikisha sasa hivi Harmonize tunamtambua East Africa, Africa, pengine duniani kwa ujumla. Ni lazima utaje jina la Harmonize. Sasa hivi yuko zake nchini Ghana huko, anaendelea kumalizia malizia holiday na nini, lakini bado anaendeleza harakati zake za kimuziki, na pengine tutegemee labda ana shoot baadhi ya ngoma ambazo zipo kwenye albamu yake ambayo aliisitisha kuitoa kutokana na sababu za kuwapisha wasanii wake pia ambao wapo chini ya lebo yake ya Konde Music Worldwide kuweza nao kupata nafasi ya kuachia kazi zao.
Japo hazijatoka mpaka leo, ila nilichokiona ndio yuko location na yuko na Mr Eazi, yuko na Joeboy, yuko na Sarkodie na nani mwingine ambaye nimemwona. Kuna mtu nimemsahau hapo?
Oh yeah.
Mr Eazi, yes, Mr Eazi, Joeboy, Sarkodie wako Ghana. Na kwenye ile video anaongea kwamba mtanisamee ndugu zangu wa Tanzania, nataka kuchukua uraia wa Ghana.
Oh yeah.
Sasa nafikiri alikuwa anatania, ila yale maneno ukiyasikia vizuri utamuelewa mwenyewe Harmonize. Ila wanaonekana wako location, na kwa Mr Eazi na Joeboy hii ni mara ya kwanza, kama wamefanya ngoma itakuwa ni mara ya kwanza kwao kukutana kwenye ngoma moja. Lakini kwa Sarkodie tayari waishafanya DM Chick ambayo ilifanya vizuri na ukiisikiliza sasa hivi ina make sense. Kwa hiyo Harmonize anaendelea kupambana abaki kwenye A-list ya wasanii wa Tanzania, kwa sababu tunamuona day after day anafanya mapinduzi makubwa, anafanya ngoma kimataifa, kitaifa na zinafanya vizuri. So big time kwa Harmonize, na moyo ni ule ule. Kwa nini uweke kinyongo wakati tayari unajua siku zote nakwambiaga Milado, mtu ambaye mlishawahi kuongea lugha moja mkaelewana, huwezi ukamchukia kirahisi.
Oh yeah.
Unajua eh?
Yeah.
Kwa hiyo big time kwa Harmonize.
That's it. E bwana, big shout out na happy birthday kwa mheshimiwa, happy birthday kwa mwanaharakati wa muziki wa Bongo. Unajua Babu Tale amekuwa akihusika sana kwenye harakati za kuhakikisha muziki wa Bongo Flava unafika pale ambapo watu wanatamani kuwa muziki wetu usikike, au vipi bwana? Happy birthday kwake, lakini pia shout out kwa Harmonize kwa kuendelea kufanya kile ambacho kinahitajika kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia kwa kujaribu kuwaonyesha Watanzania kwamba hana tatizo lolote na uongozi wake wa zamani. Lakini pia unaweza ukaacha comment yako kuhusiana na hichi kitendo ambacho Harmonize amekifanya cha kumuwish birthday aliyekuwa bosi wake wa zamani. Unaonaje bwana? Kama amejaribu kutafuta kiki unaweza ukatuambia, lakini kama unaona ni sawa tu alichokifanya, kwa sababu mwisho wa siku kila kitu kinabidi kiende sawa, mtu anabidi abaki tu fresh moyoni bila kuwa na kinyongo chochote. Drop comment yako hapo kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Lakini kwa upande wa YouTube tunapatikana kama Rick Media, alafu ikawa fresh kabisa. Mimi naitwa the all time blessed presenter kwa niaba ya Sarafin Jerry, acha tukuache hivyo.